Tumeshuhudia Simba Sports Club ambao walikuwa wanaiwakilisha wanaliwakilisha taifa la Tanzania leo kwenye michuano ya CAF Confederation Cup. Wameweza kwenda hatua ya nusu finali, sehemu ambayo hawajawahi kufika katika historia. Neno lako ni lipi?
Kwanza niwapongeze Simba. Mchezo ulikuwa sio rahisi kwa shinda kuqualify kwenda nusu finali. Mchezo ulikuwa ni mgumu na hali ya uwanja umeiona mwenyewe, mvua ilinyesha na uwanja ulikuwa sio rafiki kwa timu zote mbili. Lakini mimi nawapongeza Simba kwa juhudi zao kubwa walizozifanya mpaka wameweza kuvuka kwa kwenda hatua nusu finali. Pia ni upongeze uongozi wa Simba Sport Club kupitia msemaji wao Ahmed Ally. Amekuwa ni mtu ambao ni chachu sana kwa mashabiki, ni mtu ambao anahamasisha timu, anahamasisha mashabiki ili kuweza kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na matokeo yake yameweza kujibu, kwa sababu endapo uwanja ungekuwa na mashabiki watatu au wanne, sidhani kama Simba ingeweza kushinda, lakini hali ya morali ya mashabiki, na ndio maana hata wenzetu kule nje ukiangalia hali ya morali ya mashabiki inapa morali kubwa sana ya wachezaji kufanya vizuri. Kwa mimi nawapongeza sana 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 Simba. Wanasema ushindi wa Simba ni ushindi wa Tanzania wote. Wanasema ubaya ubwela, hii tunavuka. Na ni kweli Simba amevuka. Mimi sio mnafiki, moyoni mwangu nina furaha kubwa sana kwa sababu ushindi wa Simba ni ushindi wa Tanzania wote, sio ushindi wa klabu ya Simba.
Unaiona wapi Simba Sports Club mara baada ya ushindi wa leo?
Naiona inaelekea kwenye fainali kwa sababu performance ya leo ilionyesha, pamoja na kusema uwanja ulikuwa sio rafiki, lakini imeonyesha performance nzuri. Kuna makosa madogo madogo, nadhani benchi la ufundi litakaa litaangalia ni sehemu gani kulikuwa kuna makosa madogo madogo ili kuweza kulifanyia kazi na kuweza kwenda kuvuka kwenda fainali. Na mimi nakwambia kitu kimoja brother, Simba hii inaweza ikachukua kombe la shirikisho.
Simba hii
Inaweza kuchukua kombe la shirikisho. Mimi sio mnafiki na wala mimi sio mpenzi wa Simba. Nimeongea kutoka moyoni. Simba hii inaweza ikaenda kuchukua kombe. Lakini mbali na kombe tu, lakini na upongeza vile vile uongozi wote wa Simba Sport Club kupitia kwa mwenyekiti wako Mo Dewji pamoja na mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi sana leo uwanjani kuisupport timu yao. Kwa kweli hawajawaangusha mashabiki na wameona kabisa matunda walioyapata. Kule walipigwa 2-0 na huku Simba alishinda 2-0, kichwa mwili ni penalty. Penalty haina mwenyewe, lakini naipongeza na nisiwe mnafiki nisipompongeza golikipa Kamara. Kamara amefanya save kubwa sana, zile penalty zote mbili amefanya save kubwa sana. Kwa mimi naambia kila laheri Simba, kila laheri kwa Watanzania wote, na sisi Watanzania tunaiombea Simba kwamba iweze kufika hadi finali. Tunasema ubaya ubwela.
Unadhani kuna kitu ambacho kinaweza kikaambukizwa kwenye timu ambazo zinaendaga kushiriki kimataifa, especially msimu unaokuja? Maana mpaka sasa hivi tushaona msimamo kwa namna ambavyo unaelekea. Kuna kitu ambacho kinaweza kikawahamasisha kwa maana msimu ujao na sisi tuwe na timu nyingi kama alivyo wenzetu Misri, Ahly kashaingia, lakini pia Amerika ingia?
Kipo na ndio maana katika ligi yetu ya Tanzania imeweza kupanda juu na kuwa na ubora zaidi. Ni kwamba kila timu inang'ang'ania ifike top 4 ili iweze kushiriki mashindano ya shirikisho na klabu bingwa. Kila mtu anatamani aweze kushindana, anatamani aweze kushinda ili afike alipofika Simba, na kila mtu anatamani ashinde, aingie kwenye mashindano aweze kupata mafanikio makubwa. Kwa mimi nadhani kwamba ushindi wa leo wa Simba ni chachu kwa timu zingine kwa msimu ujao, kwamba waweze kufanya vizuri katika ligi kuu, lakini waweze kuingia katika top 4 zile ambazo CAF wanazitaka kwenda kushiriki mashindano.